Yes, yo bana, kama kawa kama kawaida, once again bana, hii ni Nyundo TV. Tuseme asante na shukrani sana sana zaidi kwako wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado bwana, unachotakiwa kufanya ni kugusa hiyo button nyekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa na hiyo alama kengele design kwamba ukishafanya hivyo utakuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote na info zote ambazo tutakuwa tunaziposti hapa hapa Nyundo TV. Yes, bana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo active sana au wafuatiliaji zaidi wa mambo yote ambayo yanakuwa yanajiri kwamba mtandaoni au kwenye jamii tunayoishi, naamini kwamba lazima utakubali kwamba miongoni mwa story ambazo zina make headline au zimechukua nafasi kubwa sana siku ya leo ni kuhusiana na kilichomtokea mwanadada ambaye ni msanii wa Bongo Flava au pia naweza kusema ni alikuwa ni mwigizaji ambaye anakwenda kwa jina la Shilole ama Shishi Baby. Yes, bwana Shilole, bwana Shishi Baby, dada yetu, kwamba design kama yamemkuta au yamemfika shingoni. Ya siku ya leo kwamba Shilole aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba picha fulani hivi, ni picha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hayupo sawa, naweza nikasema hivyo. Shilole alikuwa ameposti picha design kama hayupo sawa, na ilikuwa ni picha ambayo inaonyesha sura yake ikiwa na majeraha fulani hivi. Design kama alikuwa ni mtu ambaye kama kaanguka au kama kapigwa, lakini kile ambacho alichokuwa amekielezea kuhusiana na ile picha au caption ndicho kilichotufanya kwamba tuamini Shilole amekuwa amechezea kipigo. Ya Shilole alikuwa amechezea kipigo bwana, kwa mujibu wa maelezo yake alikuwa amesema kwamba amepigwa na mumewe ambaye ni Uchebe. Ya, alijaribu kuongea mambo mengi kwamba alisema mwanzoni ilikuwa ni kawaida kwa yeye kuficha yale mambo ambayo mumewe anakuwa anamfanyia kwa sababu alikuwa analinda ndoa yake, lakini kwa hatua iliyofikia sasa ilikuwa hana budi kutamka. That's why ndio maana akaposti zile picha na kuandika a big caption au maelezo mengi kuhusiana na hilo picha. So Shilole kwamba designer aliweza kufunguka kusema kwamba mpaka nilipofikia kwamba sina budi kutamka, kwani nimeshachoka na hakika kwamba mimi ni kioo cha jamii, kwamba nikiwa kama kioo cha jamii watu wengi sana wanakuwa wananiangalia mimi. So lolote ambalo zuri au baya linakuwa linatokea au linatokea jamii kwamba inakuwa ni tofauti na watu wengine, kwamba mimi ni msanii. Ya alisema hivyo kwamba kuanzia leo kwamba yeye bwana swala la ndoa na Uchebe bwana hamind au hataki kabisa, kwa sababu Shilole naamini kwamba Uchebe ndiye mtu ambaye alikuwa amemkubali, au ni tuseme kwamba Uchebe ni mwanaume ambaye alikuwa amemkubali, amemappreciate na amempa kila kitu ambacho Shilole alikuwa nacho, lakini kwamba at the end of the time kwamba Uchebe amekiuka yale mambo ambayo anataka Shilole na ameamua kumpiga mkewe na kumvimbisha design ile. Sio hayo ndo ambayo tumekukusanyia sisi tukiwa kama Nyundo TV kuhusiana na lililomkuta dada yetu Shilole au Shishi Baby kwa mumewe. So kuanzia sasa kwamba Shilole hataki ndoa na amesema kwamba yeye na Uchebe hakuna ndoa tena. So naweza kusema kwamba wakati ni wako ukiwa kama mfuatiliaji wetu wa YouTube yetu ya Nyundo TV, unaweza uka drop au kaangusha comment yako kwa chini hapo ili kutuambia lolote ambalo linahusiana na hii video. So, unaweza kuongea lolote tu kuhusiana na hii video kwamba kilichomkuta Shilole unamwambia nini au Uchebe unamwambia nini, hivyo basi. So kitu cha msingi kwamba niseme kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kugusa button nyekundu hapo ambao imeandikwa neno subscribe, alafu itatokea alama kengele, fanya kugusa na hiyo alama kengele. Ukishafanya hivyo ndio utakuwa ndio mtu pekee wa kwanza kabisa kupata info zote ambazo tutakuwa tumeziposti hapa hapa Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV, bye for now.